Bro.
Yani vitu ni vingi huko ndani kama fusion fulani hivi eh?
Ndio brother.
Ya drill pamoja na trap, si ndio?
Ndio bro.
Kwa nini uliamua kukaa humu au ndo unaona ndo sehemu ambayo kidogo una fit zaidi?
Trap nilianza kufanya toka kitambo, lakini naweza nikasema labda ndio umefika muda wake mimi wa kufanya jambo hilo, kwa sababu nimefanya miziki mingi sana, nimefanya rap nyingi sana, lakini naweza nikashangaa hilo kitu imenikubali mimi.
Yeah.
Kila mtu ananiambia Bisola, mbona ukifanya trap unaua baba?
Kaa humu.
Yeah. Mbona ukifanya trap tena unaua? Kwa ndo dude kama lile likatokea pale HGA Music, alafu tukaua tena. Yani naweza kusema nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo mipango au yeye ndo anapanga kila kitu.
Yeah.
Labda naweza kusema ndo muda wangu wa Bisola Boy Motokokoto Kibanya kwenda duniani, na Mungu ameniona huku duniani na dude hili hapa TBC Arusha, kwa sababu TBC Arusha tuko duniani na wengine wako duniani.
Yeah.
Wasikilizaji nao sasa hivi wako hapo duniani wanasikiliza TBC Arusha.
Yeah.
Ndiyo brother,
Haya bana, kupitia Instagram kuna machizi wamenifuata DM, wanasema Abisola anamzuka sana. Wanasema ile vibe ni la kawaida ndugu yangu.
la kawaida, kwa sababu situmii marukaka, situmii kitu chochote.
Eh? Yeah. Yeah.
Naweza nikasema ni kipaji nilichozaliwa nacho na Mwenyezi Mungu na mama yangu, kwa sababu lazima niseme hivyo, mimi na miungu miwili, na Mungu wa juu na Mungu wa duniani huko ambao ni mama yangu.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu ambao naweza nikasema wameshabiana na mimi kutokea paka hii kitu na sauti.
Okay.
Unajua panchi, unajua ukibarikiwa sauti mshukuru Mungu, ukibarikiwa panchi mshukuru Mungu.
Yeah.
Unaweza kuzaliwa una macho lakini unajua kupapasa minyangala.
Yeah, of course.
Ndio brother.
Big up sana pia kwa Abu Twalib _TZ anasema tufuatilie kutokea pande za Ilboru by the way. Ameandika emoji za moto hapa. Lakini pia nimshukuru Janet _16, asante pia. Ameniwekea hapa love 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 love. Haya, anatufuatilia pia. Lakini pia nimshukuru huyo hapa anaitwa Lau 12 official. Majina ya Instagram sawa, pia anatufuatilia. Nani tena mwingine naona watu wamenifuata DM huku wengi kweli kweli. Joseph underscore nani jamani, comment imekimbia. Asante, naona pia unasema ngoma kali. Ha, watu wanaipataje? Watu pia naona uko wanauliza ngoma inapatikana vipi?
Ngoma inapatikana pale YouTube, wanaandika Bisola Boy, wanapata mzigo bado mupya mupya. Na pia kwenye mitandao yangu ya kijamii, ili kinachoendelea hapo akione live live, kuna watu ambao labda hawajaelewa.
Yeah.
Tuko na Get to Know TV pia mtaona pale kwenye akaunti yake, kwenye akaunti yangu mimi Bisola Boy mtaona, kwa YG mtaona, kwa Sungu Boy mtaona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa watu ambao mmemisi au mko mbali hamjatulia, vitu hivi vitaonekana baadaye Instagram, huko TikTok, kila mahali.
Yeah, vinaenda duniani, si ndio?
Sisi si ndo watoto wa duniani?
Hatari sana.
Tera.
Noma sana. Haya, nataka nipige pia story na YG. YG amekaa kimya kidogo eh. Sasa YG ungekuja kukaa hapa hivi ili nikupate kwa uzuri eh. Tera ameshatema cheche hapa.
Cheche.
Watu paka wanasema Tera ili vibe lake hili sio la kawaida.
Yeah.
Shukrani sana.
Lakini ameshawaambia ni vibe la kawaida na Mwenyezi Mungu amembariki kwa namna hiyo, si ndio eh?
Sure. Yeah, for sure.
Yeah, YG karibu sana.
Shukrani bro.
Behind the MIC sasa hivi behind the nini tunasema?
Au na mimi nimetoa escort tu washikaji waje hapa.
Yeah.
Yeah, my brother.
Okay, wewe pia ni miongoni mwa watu ambao pia najua mna support harakati nyingi sana za vijana kutokea hapa A-Town, si ndio eh?
For sure. Yeah.
Nikikwambia unitajie list ya wasanii ambao wanafanya vizuri, ambao unaona kabisa wana talent, pure talent ambao labda hawapewi nafasi, watakuwa ni kina nani hao? Kutokea hapa Arusha by the way.
Kutokea Arusha. Kwanza najua wewe kwenye tafiti zako pia unafahamu ya kwamba A-Town wasanii ni wengi kinoma. Ni wengi sana.
Yeah.
Kwa hata nikisema nikio mention kuna ambao wataona kama nimependelea, sinajua zile. Ila mimi nachokiamini ya kwamba wazidi kupambana tu yani, na yeah, wazidi kupambana ili waweze kupenetrate waende hatua nyingine.
Yeah. Yeah.
Ila wasanii kiukweli ni wengi bro.
YG hapo nakupata kwa tabu.
Okay, nikae kabisa eh?
Ungekaa tu, yeah, chill, yeah, hapa nyumbani kwako eh.
Okay.
Ili tukusikie.
Steve, okay, yeah man.
Yeah, Yeah, hapo vizuri, yeah.
Hapo hapo fresh eh? Eh, mwana kama nilivyokuambia tu kwamba wasanii ni wengi, si ndio eh?
Yeah.
Wasanii ni wengi hivyo yani, na wanahitaji pia support. Umeona eh? Na unajua tuwezi tukawashika wote mikono, ila kwa nafasi tunayopata pia tunakuwa tuna support.
Yeah.
Yeah man.
Wazo la kuja na HGA lilitoka wapi?
HGA.
Yeah.
Hiyo hilo wazo huwezi amini nitokea siku nyingi na lilitokea kwanza kwenye Lomoni nafikiri. Unajua ile sometime utokia kwenye kipindi hapo unashangaa kuna mtu labda anapiga simu labda anasema I wish hata nirekodi, si unajua zile. Na ukimuuliza kwa nini hutaki kurekodi anasema labda studio labda ziko chache alafu pia wanabaguana sijui and stuff hivyo hivyo hivyo.
Yeah.
Umeona? So nakumbuka tu taratibu taratibu nikajichanga changa hivyo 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 hivyo, Mwenyezi Mungu akajalia tukaja na HG. Hatujafika huko mbali kihivyo na japokuwa tunataka kwenda mbali, si ndio?
Yeah.
Yeah, ila kwa tulipoanzia tunaamini kwamba tutapiga hatua. Yeah man.
Of course ni wazo kubwa sana.
Yeah.
Unazungumziaje production ya A-Town kwa karne hii ambayo tupo? Of course maproducer ni wengi sana ambao wanafanya vizuri kutokea hapa Arusha.
Wengi sana.
Ukisikiliza sound kabisa unasema yes, tumevuka kwenye stage fulani na tunaelekea sehemu fulani.
Yeah.
Kwa ujumla unaizungumzia vipi production wise ya A-Town?
Yeah. Producers wanajitahidi aisee sana. Yaani tena siku hizi yani hii wanajitahidi sana aisee. Yaani hivyo yani hakuna mtu anapenda labda kutoa kitu ambacho akiwi heavy yani. Si unajua zile. Kila mtu anapambana yani anahakikisha kwamba muziki uwe mzuri, uwe na utofauti pia kwa sababu unajua siku hizi muziki ni biashara, watu wanafanya biashara.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukitoa kitu kibovu mwanangu, si unajua haiwezi ikaenda pahali yani.
Nashushia hata credit nyie ambao mnaachia sasa hiyo kazi inakuja nje huku.
Yeah. Yeah, for sure. Ni kweli kabisa. Ila producers wanajitahidi hivyo. Shout out pia kwa maproducers ambao wanapika vitu majikoni huko kote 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 kote. Yeah man, yeah.
Okay, unaweza vipi pia kumaintain sasa?
Yeah.
YG ni presenter, tunafahamu ni mtangazaji wa kwetu kabisa hapa TBC, lakini pia studio pia kule watu wanakuhitaji, kina Bisola na wengine, kina Sungwi, kina nani, unajua, najua team ni kubwa kule.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Timu ni kubwa.
Tuna balance vipi hizi harakati?
Huwa tunajitahidi kubalance tu hivyo hivyo. Kuna muda shout out pia kwa sababu tuko na Moto pia.
Yeah.
Moto Beats tuko naye pale, ndo producer pia ambaye yuko muda mwingi yuko pale pia. Japokuwa sio kwamba mimi siwepo pale, lakini pia Moto yuko pale. Shout out pia kwa Moto, na anagusa pia mikono mikali. Kwa hiyo labda muda hata kama nina mishemishe zangu zingine town au huku hivi, muda mwingine Moto anakuwa yuko pale, anazidi kuwahudumia washikaji zangu wasanii, na muziki mzuri pia unazidi kupikwa pale. Yeah.
Pale HGA officially tuna producers wangapi?
Naweza nikasema ni mmoja kwa sababu ndo tumeanza mmoja, japokuwa kuna wengine walishaleta pia maombi kadhaa kadhaa, labda kazi, ila the way tunavyofanya labda ni kwa part time, labda wale producers wa part time tu, lakini officially ni mmoja ambaye anajulikana ni Moto, na kama ikitokea imebadilika pia itajulikana, lakini Moto sasa hivi ndo tuko naye, tunapika muziki mzuri pale. Yeah, yeah.
Na utaratibu wenu wa kazi upoje pale? Mmeandikishana mikataba au mnafanyaje?
Na wasanii,
Wasanii pamoja na producers. I mean producer ambaye yupo mpaka muda huu.
producer ambaye niko naye tuna sijaweza kumnanili mkataba kwa sababu pia ni mshikaji ambaye nimejuana naye kwa kipindi sasa kadhaa. So mwisho wa siku tunafanya kazi ya kwamba ikitokea kazi tuna ile kihaki kabisa kwamba mwanangu hii inapushi inaenda hapa, ichukue iweke hapa hivi, mambo mengine pia yanaendelea. Na kwa wasanii pia sijamsaini mtu yote mpaka sasa hivi, ila ile tuna familia, we have family kama kina Abisola, tuna familia ambayo mwisho wa siku hivyo wote of course ipo, ya hiyo kitu kipo kabisa hicho.
Okay. Ila mna mipango hiyo baadaye ya kuja ku
Yeah, kwa dua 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 dua.
Maana hii mambo ya familia hii inaletaga mtafaruku baadaye.
Yeah. Sometime unajua kitu kama hiyo.
Yeah. Japo kuna baadhi ya yeah.
Sisemi familia pia kwamba eti familia inakuwa ni mteremko kitonga sana.
Yeah.
Kuna vitu lazima ni mezani ya kwamba hichi kabla kijafanyika, so hii inakuwaje? Utaratibu unaenda vipi? Hii inakuwa vipi? Si unajua zile ya kwamba mimi napata kitu gani pia, kwa sababu mwisho wa siku unajua ni ofisi, lazima vitu vigenerate, vitu vizidi kupiga hatua pia, tusiishie pale pale.
Yeah. Yeah, kabisa. Yeah.
So ni kitu kama hiyo yani.
Okay. Roma aliwahi kutweet akasema kwamba uwepo wa home studios kunafanya pia mziki wetu unakuwa hauna ile sound ambayo inahitajika kimataifa, inakuwa haina quality.
Okay.
Umeona? Of course siku hizi studio ni nyingi, zile official studios, lakini pia kuna home studios.
Sawa, yeah.
Nataka kusikia comment yako pia. Wewe unaamini katika home studios kwamba zinachangia mziki wetu pia kushusha vile viwango vya ile sound ambayo tunahitaji?
Sometimes inatokea kwa sababu unajua ukijaribu kuchunguza pia kuna wasanii siku hizo wanakuwa wana studio zao kama ulivyosema magitoni tu, umeona zile, au wanaenda wanafanya au kama wao hivyo.
Yeah.
Kwa namna moja ama nyingine pia inaweza ikawa inachangia, kwa sababu unajua mtu mwingine labda ana kiu tu ya kutoa kitu kwa sababu ni cha kwake, umeona zile, labda na inategemea pia labda watu waliomzunguka kwamba Anawashauri ya kwamba bana, hichi kitu kisiende kwa sasa hivi, ili labda tufanye hivi. Kwa namna fulani kuna asilimia kadhaa pia huenda ina boost, lakini pia kuna muda kama vile inashusha pia kama yeah.
Maana msanii anakuambia mimi nimepata idea yangu labda saa 8 usiku mpaka.
Eh. Mm.